Kimya cha kijiji cha Huho-ini kilivunjwa na mlio wa risasi mbili kutoka nyumbani humu. Maafisa wa polisi walimfyatulia risasi George Kariuki, mwanamume wa miaka 38, alipokataa kukamatwa leo asubuhi. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ya Nyeri Benjamin Rotich, Kariuki alitishia kuwavamia maafisa wa polisi kwa panga hili walipofika kumkamata.
The officers yesterday received a report of threatening to kill at the post, and this morning they wanted to effect an arrest of the suspect, and on reaching at the suspect's home, the suspect came out brandishing a sharp panga, who in turn, instead of surrendering, attacked the officers.
Matukio ya leo yamejiri baada ya kisa cha jana usiku ambapo inasemekana marehemu alitishia kutumia panga lilo hilo kuwaua afisa wa polisi na mkaazi.
Ndio hiyo askari anaitwa Mungai alinikuta kwangu pale kwa nyanya yake, akaniambia sijui wamekorofana na huu kijana na ataenda kupigia OCS simu ndio makuja mamchukue. Sasa asubuhi yake leo ndio nilipigiwa simu na kazini yake, akaniambia ameuawa.
One of the officers' firearm was also cut. In the process, the officers used two live bullets to scare the suspect, but it did not surrender.
Mwili wa Kariuki umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Nyeri. Kamau Mwangi, K24, kutoka Huho-ini, kaunti ya Nyeri.